دليل. المسألة الثانية:
Twende kwenye pointi ya pili, maana tulisema ni pointi tano. Ya pili inasema nini?
حكم صيام رمضان ودليل ذلك.
Naam, kufunga Ramadhani. Dini inasema nini? Ni lazima, sio lazima? Na kama ni lazima, ipi dalili? Naam.
فرض الله عز وجل صيام شهر رمضان وجعله أحد أركان الإسلام الخمسة.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala faradha ay aujaba. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amefaradhisha, ametulazimisha kufunga mwezi wa Ramadhani, na akaujalia mwezi wa Ramadhani kuufunga ni moja miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Aya iko wazi, soma hiyo aya na ndo dalili.
وذلك في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام
Mungu anasema enyi Waislamu, enyi waumini. Tizama uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, mmelazimishwa mfunge, ni lazima kwenu kufunga.
كتب عليكم الصيام
Allah unatuonea sisi? Kwa nini?
كما كتب على الذين من قبلكم
Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa desturi na amri kwa wale waliokutangulieni. Malengo nini?
لعلكم تتقون.
Ili muupate ucha Mungu, na ndio njia nyepesi ya kuupata ucha Mungu. Njia nyepesi wanasema maulama ya kuupata ucha Mungu ni swaumu. Ukiona umeikosa ucha Mungu kwa kutumia swaumu, unaweza ukaupata kwenye njia nyingine au zingine, lakini sio nyepesi. Njia nyepesi ya kuupata ucha Mungu ni swaumu. Kwa nini? Kwa sababu kawaida ukifunga swaumu inapunguza shahwa. Ukifunga usiwe kama wale vijana ambaye akiwa na swaumu alafu mwenzake akamkera na kumchokoza, anamwambia nitakufuturu au subiri magharibi nikisha, si wako ndio kwanza tabia. Lakini ukifunga ukaelewa makusudio ya swaumu, hata mwenzako akikuuzi unasema inni swaim, mimi nimejizuia. Kwa hiyo unakuwa tuna tabia nzuri nzuri, mpole mpole, hauongeongei ovyo. Ukiwa na swaumu hakuna masuala ya ludo, hakuna masuala ya ubishi ubishi, hakuna masuala ya kula haramu, hakuna masuala ya kutizama vya haramu. Yaani unakuwa mcha Mungu mcha Mungu tu. Na ndio maana saumu ni njia nyepesi ya kupata ucha Mungu. Amesema Mtume wetu Muhammad, man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Mtume amesema hivyo, Muislamu yoyote atakayefunga saumu yoyote kisha akuacha kusema uongo, akuacha kuzagaza uongo, akuacha ujinga. Miongoni mwa ujinga ndio kucheza ludo, kucheza dame, unacheza mpira unatukanana, unacheza mpira unamtibua mwenzako mpaka anachukia huko na saumu, ni katika ujinga. Unatizama yasiyostahiki kuyatizama katika sinema mbaya, hasa hizi simu zenu mnajua mnavyotizama, haukuacha hayo. Mtume anasema falaisa lillahi haja, mtu kama huyo Mungu hana haja na saumu yake, eti umeacha kula na kunywa kwa hoja kwamba umefunga. Kwa lugha nyingine ni kwamba mbele ya Allah haupati lolote isipokuwa kiwi na njaa. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao. Ndio maana Muislamu mzuri ukiwa mcheza mpira, hii mipira ambayo hailipi, maana kuna hii mipira ambayo inacheza veteran hailipi, ikifika Ramadhani simamisha, kwa sababu Ramadhani ni la'allakum tattaqun, sio la'allakum tal'abun, sio kwa malengo kwamba mkacheze, wala sio la'allakum tashba'un. Maana wako Waislamu ikifika Ramadhani ndio wakati wa kula sasa, yaani kwenye iftari kila aina ya chakula, na mwenyewe alikuwa hanywi chai ya maziwa, ikifika Ramadhani ndio wakati. Zama zile za ujinga, kaka zangu wanakumbuka kina Abbas, ilikuwa ikifika 11 unaona vijana hao kwa kapa kuleta mikate na wengine bleba, ndio mwezi wa Ramadhani, yani wakula. Sio malengo ya Ramadhani. Malengo ya Ramadhani ni kutafuta nini? Takwa, ucha Mungu. Kwa hiyo kila unachojua ulikuwa ukikitenda, lakini unahisi kwamba mna makosa makosa, huwa unatereza. Inapofikia Ramadhani acha. Na ndio maana utaona wenzetu nchi zimeendelea kama Madina na sehemu zingine, wakati mwingi huwa wanachukua leave ya kutofanya biashara zao wakati wa mwezi wa Ramadhani.
Yuko msikitini, unamkuta mzee ni tajiri, saa 11:30 ameshaingia na tende zake na maziwa na futari zake, anakuja kugawa ili akusanye thawabu kila siku. Na 10 la mwisho likiingia, yuko msikitini itikafu. Baada ya itikafu ndio narudi dukani. Sasa sisi wa leo unamkuta mtu anafunga, wewe mwenyewe ukimtizama alivyo ndani ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani hakuna kilichobadilika. Kama ni ubishi vile vile, kama ni ukaidi ule ule, yaani Ramadhani haikumbadilisha lolote. Allah atulinde tusi miongoni mwa hao, tutafute ucha Mungu ndani ya Ramadhani. Naam,
وقوله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن
mwezi wa Ramadhani ambao Qur'ani imeteremka ndani yake, Mungu anasema nini?
هدى للناس وبينات من الهدى
Bila shaka mwezi huyo ndio mwezi ambao Qur'ani imeshuka ndani yake, na Qur'ani hiyo ni uongofu kwa watu, wabayinati minal huda, na Qur'ani hiyo ndio inakuja kuwabainishia njia sahihi ya kufikia kwenye uongofu. Allah atujalie tu miongoni mwa hao. Na sio tu hilo, wal furqan, na Qur'ani ndio imekuja kuweka kila kitu wazi. Yani ndani ya Qur'ani mna kila kitu cha haki, cha kweli, kinajuzu, hakijuzu, yote yamo. Allah anasema nini?
فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Faman shahida minkum shahra, yule ambaye Ramadhani itafika yupo muqim, yuko present, sahihin ghair marid, na ni mzima wa afya, aumwi. Allah anatoa amri, anasema nini? Falyasumhu, aifunge. Kwa hiyo aya ilikuja kuonyesha kwamba ni wajibu, kwa sababu hapa ni fi'lul amri, ni mode imperative. Mungu anasema yoyote ambaye Ramadhani itamdiriki, yuko hai, amesha baligh, yuko present, yani yuko fix kwao katika mji wake, hayuko ndani ya safari, kwa sababu msafiri karuhusiwa kula, uko pale na isitoshi uko mzima wa afya. Allah anasema faliyasumhu, aifunge. Kwa hiyo ukasubutu kula mchana kwa maksud. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, turjumanu alquran wa hibru lumma, huyu mfasiri wa Qur'ani, sahaba wa Mtume na wino wa ummati Muhammad, walimuita hivyo masalafu saleh kutokana na siatu ilmi, upana wa elimu yake. Anasema ukila mwezi wa Ramadhani siku moja kwa kusudi, walau qadaita alfu siyam, hata hiyo siku moja ukailipa siku 1000, hautailipa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana nyingine hauwezi kulipa swaumu hata kama umekula kwa kusudi. Unalazimika tufunga, lakini haukuilipa, dhambi iko pale pale. Allah tulinde tusi miongoni mwa hao.